Sasa hii si barabara, huu ni mtaro kweli?
Na mtaro mkubwa, mtaro mrefu.
Target ni nini?
Target kwanza tuna protect edge ya barabara na vile vile sio maji madogo ambayo sio mengi.
Yakiwepo maji makubwa yapite wapi?
Yakiwepo na yaani kwa
Yakiwepo maji makubwa flow ipite wapi?
eneo hilo sio
Yapite barabarani maana yake.
Kama mvua yani imeisha kubwa, kwa mfano target si maji madogo.
ndio.
Kwa mfano mvua ikiwa kubwa alafu maji ni mengi, unategemea yapita kwa kigezo,
Kwa eneo hili tunategemea ni maji sio mengi sana.
yani mpaka mvua wategemea maji sio mengi.
Hapana, barabara hii profile yake ilivyokaa hapo juu ina crown kutoka pale inashuka kule, kutoka huko inashuka huko. Kwa kiasi cha maji ambacho kiko hapa kuleta ulazima wa kujenga mtaro ambapo ni chini ya kilomita 1 kwa second. Lakini tukienda kule kuna maji ambayo pia yanapita kwa wananchi. Mitaro tumeweka mikubwa. Kwa hiyo kule ipo. Ila kwa hapa ni maji ya barabara. Kwa hiyo kwa shallow hii haina shida.
Maji yaingie barabarani.
Hapana, yaingii barabarani. Kuna haya kabisa.
Kwa hiyo ikinyesha mvua kubwa maji hayaji barabarani, yanapita hapo hapo.
Yanapita huko huko yanaenda. Ipo huku na hapo.
Mbili anakagua. Anakagua. Tunakagua bado. Yaani sio kwenye. Yaani nilikuwa na kemba hapa sijaiona. Kwa hiyo hatutaki maji yaende hivi, nataka maji yaende hivi.
Hapana, hapana. Yanakwenda kwa slope ya hivi, lakini hii ya hivi ni kali zaidi kuliko ya hivi.
Kuliko ya hivi.
Ndio.
Yeah, kemba hapa sio kali au kwa sababu hiyo.
Ni 2% kwa sababu hiyo, kwa sababu ni eneo la mporomoko.
Maji
Mbona kuna madongo sana? Hapo bwana.
zile taka zile zimetoka wapi? Na ile taka na madongo ndani mingi yametoka wapi?
Ili shuka.
Itapita vile hali ilivyo na yanaendelea. Asaidia. Taka kumi. Kwani ngapi?
Hiyo ni ngapi? Nimeweka 10. Kwa nini 10? Chapu basi. 7.
Sehemu zingine inazidi, lakini huku target yetu kwa ni 10.
20 bwana bosi. 10 yani 10 yani 10 manake. Kurudi hapa tu hapa mpaka hapa ndio 10.
Kujiongeza.
TARURA si mko TARURA ya barabara zenu.
Wako wapi? Chief, mbona
Haya.
Vitepu. Hii ni changarawe au ni madongo chini? Hiki ndio.
kwa saa 10 tu yale unatumia picha zangu. Kwa kumesafika vizuri. Alafu na udongo muangalie mazingira.
Ndugu zangu wananchi wa Kigamboni, moja wa mradi ambao tunaukagua leo hii na hii barabara ni fedha ambazo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amezitoa. Mheshimiwa Rais ameahidi. Natambua barabara hii barabara nyeti na muhimu sana ya kuwaunganisha wananchi wa kata za Mji Mwema, Kibada, Somangila, Kimbiji mpaka Pemba Mnazi kwenda Darajani. Mheshimiwa Rais ameahidi kwamba fedha nyingine atazitoa katika bajeti hii ambayo inakuja. Lengo ni kukusudia kuhakikisha kwamba barabara hii inakamilika. Lakini isitoshe, Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa fedha nyingine nyingi. Sasa hivi tunatekeleza ujenzi wa shule 4 za sekondari katika wilaya yetu ya Kigamboni. Zaidi ya bilioni 1 zimetolewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba tumpigie makofi sana. Shule mbili tunazijenga katika kata ya Mji Mwema, maana ya Kibugumo, Mji Mwema, Kidete na Kidete.
Shule mbili ziko katika wilaya hii, lakini tunaendelea na bajeti ya serikali, na jana nimetoka kule bungeni katika wakazi wa Kisarawe 2, ujenzi wa barabara ya lami kilomita 41 unakwenda kuanza, mkandarasi amepatikana. Tunategemea ndani ya mwezi mmoja tutakuja kukabidhi mkandarasi site. Lakini sambamba na hilo tunakwenda kuongeza tena barabara ya kutoka Gongo kwenda Pemba Mnazi. Zote hizo ni juhudi za Mheshimiwa Rais, naomba tumpigie makofi sana. Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, yapo mengi sana ya kumsemea Mheshimiwa Rais. Sisi tuna kata 9 sasa hivi tunapoongea, katika kata 9 tuna vituo vya
Pia kuhusiana na nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi, itoshe kusema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa upande wa nyaraka Mwenge wa Uhuru umebaini nyaraka zote zipo vizuri. Hongereni sana kwa upande wa nyaraka, mmefanya vizuri. Lakini sambamba na ukaguzi wa nyaraka, mbio za Mwenge wa Uhuru zimeendelea kufanya ukaguzi wa mradi wetu wenyewe. Lengo ni kuhakikisha unabaini ubora na viwango ambavyo vimezingatiwa katika mradi, sambamba na kuangalia uhalisia wa thamani ya fedha iliyotumika kama kweli inaendana na matokeo pamoja na uhalisia wa mradi husika. Tunafanya hivyo lengo ni kuhakikisha fedha kubwa ya Tanzania inayotolewa na Mheshimiwa Rais inazingatiwa na inatumika kwa ufanisi mkubwa kwa maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshe kuchukua fursa hii sambamba na kupongeza Mheshimiwa Rais, lakini pia nikupongeze mwenyewe binafsi pamoja na timu yako kwa kazi kubwa na kazi nzuri ya usimamizi wa miradi ya maendeleo, ikiwa na nia ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Hongera sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na timu yako. Lakini pia nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Mbunge, viongozi wa manispaa, sambamba na kuhakikisha na wapongeza wote wa TARURA pamoja na wasimamizi wa mradi kwa ujumla. Kwa hapa itoshe kusema mmefanya kazi kubwa na kazi nzuri, Mwenge wa Uhuru unapongeza kwa hilo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hivyo, itoshe kusema kwa sababu Mwenge wa Uhuru umekuja kuleta matumaini na kwa sababu dhamira ya Mheshimiwa Rais ni njema juu ya mradi huu, na tunayo matumaini makubwa kwa wana Mji Mwema na wana Kigamboni kwa ujumla. Tunajua kuwepo kwa barabara hii tutaitumia katika kurahisisha huduma za usafiri na usafirishaji, lakini itasaidia katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Hivyo mbio za Mwenge wa Uhuru zinaendelea kuleta matumaini na kusapoti programu na miradi mikubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais. Hivyo mbio za Mwenge wa Uhuru itoshe kusema zimeridhika na mradi na tuko tayari kwa ajili ya uwekaji wa jiwe la msingi. Asanteni kwa kusikiliza.
ambao tunaukagua leo hii, na hii barabara ni fedha ambazo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan toa. Mheshimiwa Rais ameahidi. Natambua barabara hii barabara nyeti na muhimu sana ya kuwaunganisha wananchi wa kata za Mji Mwema, Kibada, Somangila, Kimbiji mpaka Pemba Mnazi kwenda darajani. Mheshimiwa Rais ameahidi kwamba fedha nyingine atazitoa katika bajeti hii ambayo inakuja. Lengo ni kukusudia kuhakikisha kwamba barabara hii inakamilika. Lakini isitoshe, Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa fedha nyingine nyingi. Sasa hivi tunatekeleza ujenzi wa shule 4 za sekondari katika wilaya yetu ya Kigamboni. Zaidi ya bilioni 1 zimetolewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba tumpigie makofi sana. Shule mbili tunazijenga katika kata ya Mji Mwema, maana ya Kibugumo, Mji Mwema, Kidete na Kidete. Shule mbili ziko katika wilaya hii, lakini tunaendelea na bajeti ya serikali, na jana nimetoka kule bungeni katika wakazi wa Kisarawe 2, ujenzi wa barabara ya lami kilomita 41 unakwenda kuanza, mkandarasi amepatikana. Tunategemea ndani ya mwezi mmoja tutakuja kukabidhi mkandarasi site. Lakini sambamba na hilo tunakwenda kuongeza tena barabara ya kutoka Gongo kwenda Pemba Mnazi. Zote hizo ni juhudi za Mheshimiwa Rais, naomba tumpigie makofi sana. Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, yapo mengi sana ya kumsemea Mheshimiwa Rais. Sisi tuna kata 9 sasa hivi tunapoongea, katika kata 9 tuna vituo vya